Kupitia official page ya Young Africans Sports Club, taarifa ya Miguel Angel Gamondi aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Sports Club kufungashiwa virago na hatakuwa tena kocha mkuu wa Yanga Afrika, ameondoshwa rasmi ama makubaliano ya kuondoka Yanga yametimia rasmi. Lakini Yanga wana mchezo mbeleni wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini pia wana mchezo wa ligi kuu dhidi ya Fountain Gate. Hawatakuwa na kocha Miguel Angel Gamondi kama kocha mkuu. Lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo kesho inashuka dimbani kumenyana na timu ya taifa ya Ethiopia pale katika jiji la DR Congo. Tuanze kuzungumzia linalomhusu kocha Miguel Angel Gamondi. Je, kuna athari yoyote pengine Yanga Afrika kiufundi inaweza kuipata katika kuelekea michezo yake miwili ya hapa mbele? Karibu sana, langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Niko na Michael Hyera, mchambuzi kutoka Azam Media Limited, mchambuzi wa kandanda. Tutazungumza naye hii leo atupe maoni yake kuelekea katika michezo hiyo ya Yanga akiwa bila kocha mkuu kwa maana ya Miguel Angel Gamondi, bila kuisahau timu ya taifa ya Tanzania. Ndugu yangu vipi?
Aljadu Aziz.
Ali Shentembo. Nilijua tu lazima unatia unafiki.
Nimezaliwa nao.
Ukiacha huo utakuwa ni mtu wa maana sana.
Unafiki nimezaliwa nao, kakupo kwenye damu.
Hauwezi kutoka.
Kwa ndani kabisa.
Labda damu ikauke.
Damu nibadilishie. Wanitoe damu yangu hii, labda achukue damu ya nani? Wakichukua damu ya Rashid Hamis bado shida.
Majanga.
Unafiki mwingi mno.
Wakikutia damu pia ya Ayubu Hinjo ndo kabisa. Yaani mimi na declare.
Nitakuwa nashinda Sinza. Staki.
Wakupe damu yangu kaka.
Damu yako Aljad Aziz.
Mimi ni mtu wa maana vibaya mno.
Aljad Aziz.
Michael, vipi ndugu yangu?
Bwana shwari.
Kama kawaida.
Niko vizuri.
Wanasema taarifa ya moto sijui inahitaji ya Kiingereza. Tuachane na Kiingereza. Lakini taarifa ya moto hivi sasa ambayo imeteka vichwa vya habari ni kuhusiana na kocha wa Yanga Afrika, aliyekuwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Rasmi wamekubaliana kuvunja mkataba na sio kocha tena wa Yanga Afrika. Kwako wewe binafsi kwanza, hii taarifa kama mdau wa michezo umeipokea vipi? Imekustua? Ulitegemea? Kwa sababu watu kama nyinyi huwa mnakuwa na tetesi nyingi, lakini pia inaweza kukustua kwa sababu pengine haukuitegemea.
Ya Gamondi haistui sana kwa sababu ya situation ambayo ilikuwemo na tetesi nyingi ambazo zilikuwa zimetokea. Pengine ilikuwa ni swala la muda tu kuona ni lini hasa ambapo swala linaweza likaenda kwenye utekelezaji wa Gamondi kuondoka kwenye kikosi ya Young Africans, na hasa kutokana na kile ambacho kimetokea immediately hapa. Yaani ukisema baada ya kumalizika kwa msimu uliopita pengine Miguel Gamondi anaweza kaondoka kwenye kikosi ya Yanga, jibu ni no. Na kwa nini? Kwa sababu baada ya kumalizika kwa mkataba wake Yanga pia alitumia nguvu kiasi kwenye kumbakisha kwenye klabu ya Yanga na wakamwongezea mkataba wa mwaka mmoja, na ilikuwa ni moja kati ya ajenda kubwa ama mtu ambaye alikuwa ni special appearance kwenye mkutano mkuu ambao Yanga waliufanya. Na Miguel Gamondi baada ya kuonekana kwamba bado yuko kwenye kikosi ya Young Africans, watu wengi walifurahi, wakaona kwamba okay, kumbe bado tunaendelea kuipata huduma ya Miguel Gamondi kwenye eneo la technical staff. Na kwa nini walifurahi? Kwa sababu ya kile ambacho Miguel amekiofa kwenye kikosi ya Young Africans. Kulikuwa na namba kubwa ama namba nyingi ambazo zilikwenda positive zaidi katika kipindi ambacho yeye alikuwa anaiongoza timu. Kwa maana wakati anaisimamia Young Africans kuna mafanikio ambayo Miguel Gamondi alikuwa ameyaofa tayari, ikiwa ni pamoja na timu kuifikisha kwenye hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa ni kama story tu Yanga wanaifikiria hivyo, lakini Miguel alienda kuitekeleza hilo jambo ambalo Yanga walistruggle nalo tangu mwaka 1998 huko akifika kwenye hatua ya zile timu nane ambazo zilifika kwenye, kwa maana hatua ya makundi wakati huo. Lakini yeye alienda kutekeleza hilo jambo ambalo Yanga walikuwa wanatamani kuliona likitokea pengine katika kipindi hiki ambacho Yanga ilikuwa inaonekana kuwa bora zaidi kiwanjani. Lakini ukiachilia mbali hilo, hata kwenye ligi kuu pia Yanga walikuwa bado ana kitu kizuri ambacho walikuwa wanakiofa kwenye ligi. So far ukiangalia kwenye msimu uliopita kuna namba nyingi ambazo zilikuwa ni positive kwa upande wa Yanga ambazo zilizalishwa na Miguel Gamondi akiwa anasimamia timu. Kupata ushindi kwa 100% kwenye uwanja wa nyumbani. Last season Yanga hajapoteza mechi yoyote kwenye uwanja wa nyumbani. Maana ni kwamba hiyo ni kitu kingine ambacho Miguel Gamondi anaondoka, lakini kinabakia kuwa kwenye sehemu ya kumbukizi kwamba Yanga msimu mzima alicheza kwenye mechi za nyumbani 100%. Ni kushinda tu, hajapata hata hiyo sare. Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna namba ambazo ziliongezeka. Namba ya magoli ambayo Yanga walifunga last season kwenye mechi za ligi kuu ilikuwa ni kubwa zaidi. Idadi ndogo ya magoli ambayo Yanga waliyaruhusu pia kwenye msimu uliopita yalikuwa na kuonesha ufanisi ambao mwalimu ameufanyia kazi kwenye kuleta balance ya timu. Kwa Kwamba eneo la kushambulia na eneo la kuzuia linabakia kuwa sawa sawa. Pengine kuondoka kwake kumekuja baada ya kile ambacho ameanza nacho kwenye msimu huu, hasa kwenye mechi za ligi kuu ambazo Miguel Gamondi amesimamia Young Africans. Amesimamia Young Africans kwenye michezo 10 ya ligi, michezo 10 ambayo yeye amesimama kama mwalimu ama kocha mkuu kwenye kikosi. Kuna namba ambazo zinaweza zikawa mwenyewe zinamuuliza maswali kwamba hizi namba na zile ambazo tulizipata kwenye msimu uliopita, ukifanya comparison hizi zinaonekana kama zinatuzomea, kwamba kama msimu uliopita kwenye mechi 10 za mwanzo ambazo wewe pia ulikuwa sehemu ya technical staff tulifunga magoli 30, wewe ukiwa umesimama kwenye bench. This time around tumefunga magoli 14, magoli 16 yameenda wapi? Lakini pia unaangalia kwamba kwenye msimu huu pia inaonekana namba ya magoli ambayo tumefungwa sasa hivi tu kwenye mechi 10 tumesharuhusu magoli 4, wakati msimu uliopita timu iliruhusu magoli machache zaidi kwenye mechi zote 30 ambazo tulicheza. Maana yake ni kwamba hapo pia tunasema kwenye kukujudge pengine kuna kitu pia ambacho kimepungua, pamoja na namba zingine ambazo zipo kwenye timu. Lakini immediate cause nafikiri ni matokeo ya mechi mbili mfululizo ambao Yanga walipata dhidi ya Azam FC na dhidi ya Tabora United. Yalikuwa kama ni tunasema ile sababu ya haraka zaidi kwamba sawa msimu huu ulisoma historia vizuri wewe, Assassination of Sarajevo, wewe utafika mbali.
Chiduk Fernandes.
Yes, kwa hiyo unaweza kuona kuna hiyo hali ambayo ukiachilia mbali labda ile trend ya timu kushinda goli moja, kushinda goli mbili, lakini unasema hii ni sababu ya haraka zaidi ambayo imefanya sasa kuunganisha matukio kwamba performance ya timu ilivyokuwa kwenye hizi mechi zingine 8 ilikuwa ni ya namna gani? Kuna vitu ambavyo vimepungua, vimepungua kwa sababu gani? Sasa conclusion ni hiki ambacho kimeenda kutokea hapa kwamba tumepoteza kwenye hizi mechi mbili mfululizo ni kwa sababu pengine wewe umekosa ushawishi wa kutufanya pia tukashinda mechi zingine. Kwa hiyo imekuwa ni kama sababu ya haraka zaidi ambayo imemfanya mwalimu kuondoka, lakini pengine inachagizwa na namba ambazo zilikuwa zimeshapungua tayari kwenye hizi mechi 10 wakilinganisha na kile ambacho walikuwa wamekipata kwenye mechi zingine huko nyuma kwenye misimu miwili ambayo walikuwa bado kwenye ubora wao.
Umeeleza vizuri, lakini Yanga wanaenda kukutana na michezo miwili pengine ikawa migumu kwa sababu ligi ya mabingwa always huwa ni tough, lakini pia ligi kuu ya NBC wataanza na Fountain Gate, pengine wakautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wa nyumbani kumkabili Fountain Gate. Fountain naye amekuwa na msururu wa matokeo mazuri, japokuwa alikuja hapa akafunga goli 4 na mnyama. Yanga kwenda bila kocha mkuu, kama watakuwa bado hawajatangaza kocha mkuu, kiufundi inaweza ikamuathiri kwa namna moja ama nyingine kuelekea michezo hii mikubwa.
Ya, nafikiri kwanza swala la kumtangaza kocha mkuu sidhani kama linaweza likachukua muda mrefu hivyo kwa timu kama Yanga, na hasa ukiangalia jukumu ambalo liko mbele yao. Unahitaji kuwa na mwalimu ambaye kwenye bench atakuwa na sauti kubwa ya kuwakumbusha kwa uharaka zaidi kurudi kwenye hali ya kupambana zaidi. Na unavyozungumzia hizi mechi mbili ambazo Yanga zinawakabili mbele yao, maana yake ni kwamba hizi ni mechi za hapa kwa maana ya muda mfupi kutokea sasa ambazo watakutana nazo, lakini pia unatakiwa kuangalia for the future kwamba malengo ya timu kwa msimu huu ni nini hasa. Timu inayo malengo ya kumaliza kama bingwa tena wa ligi kuu ya NBC, lakini kwenye malengo ya michuano ya kimataifa msimu uliopita iliishia kwenye hatua ya robo finali. Haiwezekani msimu huu muende mkiwa na malengo kwamba tukifikia kwenye hatua ya makundi tumemaliza. Haiwezi ikawa ni timu ambayo inapiga progress. Kwa hiyo swala la kumtangaza mwalimu nafikiri ni jambo ambalo immediately watatakiwa kulifanyia kazi, na isiyo bahati ni kwamba amemuondosha pia hata kocha msaidizi Musa Ndao ambaye naye pia alikuwa sehemu ya wale ambao walikuwa wanaunda benchi la ufundi chini ya Miguel Gamondi. Maanake ni kwamba as we speak pengine timu itakuwa inatakiwa kusimamiwa na kocha wa under 20 ama kumintroduce kocha mwingine kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo kwa meneja mashindano na kile ambacho anatakiwa kifanya, nafikiri immediately wanatakiwa kumtangaza kocha mwingine ambaye sio tu atakuwa kocha mpira miguu, lakini pia ni kocha ambaye anaweza akawatoa kwanza kwenye hiki ambacho wanapitia sasa hivi, lakini pia kutimiza mpango wa timu ambao kwa msimu huu wako nao kama Young Africans.
Na pia kuna muda pia unaweza ukamtangaza. Na huyo ni Michael, na umemsikia vile ambavyo amezungumza hivi sasa. Taarifa kubwa ikiwa ni kuachana Yanga Afrika na Miguel Gamondi kama kocha mkuu. Ameeleza hapa pengine kuna athari ambazo zinaweza kutokea kama Timu ikiwa imeachana na kocha muda si mrefu, alafu ina michezo mbele, lakini akasema kulingana na ubora ama quality ya wachezaji wa Yanga naweza tusione hiyo shida kwa muda mfupi hivyo. Bila shaka umeweza kumwelewa. Langu jina naitwa Jaru, nipo na Zaid na Mohamed. Hii ni Ayoma Media. Asante sana kwa wakati wako, kwa heri.